Siku bora katika masiku ya wiki ni siku ya Ijumaa, na kama ilivyothubutu katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, inna afdala ayyamikum yawmal jumua, hakika siku bora katika masiku yenu ni siku ya Ijumaa. Siku kama hii ambayo kwamba ni tukufu na kila mmoja anajua uzito wake katika dini ya Kiislamu, ni siku ambayo kwamba kuna sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea mambo ambayo kwamba alikuwa akiyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kwa kuwa yeye ndio kiigizo chetu, na kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Kwa kuwa yeye ndio kiigizo chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunataka tuzijue ni zipi sunna kama hizi ili na sisi tupate kujipamba nazo, tuwe ni wenye kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika kuzifanya kila inapowadia siku ya Ijumaa. Katika sunna za siku ya Ijumaa ni at-tabkir, kuja mapema katika msikiti. Na imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa yule anayekuja mapema kabisa basi anapata thawabu za mtu ambaye kwamba amechinja ngamia na kutoa sadaka. Naam, kwa hivyo kila unapokuja mapema thawabu inakuwa ni kubwa na kubwa zaidi, na kuna malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka katika milango ya misikiti siku ya Ijumaa, wenye kuandika nani alifika wa kwanza, nani alifika wa pili, na inapofika wakati wa swala basi hufunga kitabu wao wakawa haandiki tena. Kwa hivyo mwisho kabisa ni yule ambaye kwamba anapata yai kabla ya kufika wakati wa kuanza khutba. Kwa hivyo sunna ya kwanza katika sunna za siku kama hii ni sunna ya at-tabkir, kuja mapema katika kuhudhuria swala tukufu, swala ya Ijumaa. Vile vile katika sunna za siku kama hii ya Ijumaa ni al-ightisal, kuoga. Mtu atakikana aoge kwa sunna ya kuhudhuria swala ya Ijumaa, awe ni mwenye kujitahirisha, ni mwenye kujipamba. Vile vile katika sunna za siku ya Ijumaa ni atatayub, kujipaka mafuta mazuri, au ni mwenye kunukia, kwa sababu ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Eid, ni Eid ya wiki, na Eid mtu atakikana apendeze, anukie, awe na harufu nzuri. Vile vile katika sunna za siku ya Ijumaa ni kuvaa nguo nyeupe. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba lafaa kutiliwa mkazo zaidi, kwa sababu ni katika mambo ambayo kwamba kwa hakika inasikitisha, imepotea kabisa haswa katika jamii zetu, na inasikitisha zaidi pindi unapomwona khatibu mwenyewe ambaye kwamba anatoa khutba ya Ijumaa anavaa nguo kwa mfano ni ya goldi ama ni ya bluu ama anavaa kanzu ambayo kwamba sio nyeupe. Kwa hivyo ni sunna. Ukiwa mtu umepatwa na dharura, ni mtu ulikuwa kazini, nguo hukuweza kuvaa nyeupe, hayo ni mengine, lakini ukiweza ni vizuri zaidi ukavaa nguo nyeupe katika siku ya Ijumaa. Vile vile katika sunna za Ijumaa ni kukaa kimya na kumsikiliza khatibu pindi anapotoa khutba, kwa sababu ukizungumza unakuwa umevunja ile khutba yako. Wa man lagha fala jum'ata lahu, kama ilivyokuja katika hadithi, yoyote anayefanya lahu, hata kama ni kwa ishara, si lazima utokwe na maneno, basi utakuwa umeiharibu ile juma yako. Kwa hivyo takikana mtu akae kimya katika kumsikiliza khatibu katika siku ya Ijumaa. Vile vile unapokuwa umekuja katika swala ya Ijumaa, ni sunna upate rakaa mbili, na hata kama utampata khatibu yuko katika membara na khutubu, basi ni sunna kutoziwacha zile rakaa mbili, uziswali vile vile, lakini uzikhafifishe, usirefushe. Sio kwa umechelewa, khutba inaendelea, unakuja kusoma suratul Fatiha na unasoma sura nyingine ndefu. La, usome kadri ya wajibu, yani soma suratul Fatiha peke yake inatosheleza. Naam, kwa hivyo uziswali rakaa mbili hafifu, yani bila kurefusha, na vile vile haimaanishi hafifu ucheze ama ufanye haraka ukakosa khushui katika swala, panda shuka. La, uziswali kwa ukamilifu, lakini kwa kuzikhafifisha. Vile vile katika sunna za siku ya Ijumaa ni kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alipoizungumzia fadhila yake siku kama hii akasema, inna min afdali ayyamikum yawm aljum'a, kisha baadaye akasema fa akthiru Alayya min as-salati fihi, kithirisheni kuniswalia mimi katika siku kama hiyo. Kwa hivyo katika siku ya Ijumaa takikana kila mu'min na kila muslim awe ni mwenye kumswalia kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na angalia kwa makini lafdhi aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakusema muniswalie, amesema mukithirisheni, mufanye wingi wa kuniswalia. Kwa hivyo takikana uzidishe na uzidishe zaidi katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa. Vile vile katika sunna za Ijumaa ni kukithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika siku hii kuna saa linalojulikana kama saatul ijaba, saa ambalo kwamba wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakabali moja kwa moja dua ya mja. Ingawa saa kama hili halikubainishwa na maulama, hawakusema ni wakati gani. Wengine wamejitahidi wakasema ni kati ya khutba mbili, wengine wakasema ni kati ya khutba na adhana ama na ikama. Nyakati mbalimbali zimetajwa. Wengine wasema ni saa al-Fatimia, kabla ya magharibi, mida ya jioni. Ni jitihadi za maulama, lakini ni mlango ambao kwamba umewachwa mpana, na lengo na shabaha ni kwa mu'min awe atakuwa ni mwenye kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika siku kama hii, katika kila wakati. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wenye kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.